Taswira ni hii ya mtaka mlangoni hadi barabarani na uchafu unaoleta uvundo kwa wapita njia katika soko la Majengo mjini Mombasa. Ni mojawapo sababu za shirika la mazingira nchini NEMA pamoja na Wizara ya Afya ya Umma kufunga soko la Majengo. Kuanzia siku ya Jumatano, ilani ya mahakama ilitolewa kwa soko hilo kufungwa haraka iwezekanavyo ili kuzuia mkurupuko wa maradhi. Lakini leo Mahakama Kuu ya Mombasa ikatoa ilani kutaka soko hilo lisifungwe. Kulingana na ilani ya kwanza kutoka mahakamani iliyoshinikizwa na NEMA na Wizara ya Afya ya Umma, soko hilo linahitaji kusafishwa na kuwa na maji ya kutosha, hasa katika soko la kuuzia nyama na mabomba safi ya kupitisha maji.
Drainage system zote za hii market zimekufa, hakuna chenye kinafanyika. Wenye wanatumia ndani hapa maji, hata kama wametoa nje, maji haiwezi enda. Jambo lingine ambalo pia ni la kushangaza ni kwamba vichinjio zile ambazo ziko hapo ndani za kuku ni chafu kupindukia.
There is a backflow of everything. Uchafu wote unarudi nyuma na inakuwa soko watu hawezi kutembea hapo ndani. Tukiangalia upande wa maji, soko halina supply ya fresh water, and our standards of hygiene, there's no way you can allow the market to run without water.
Wizara ya Afya ya Umma ilizuru soko hilo hapo juzi na kutoa ilani yake ambayo haijafuatwa hadi leo. Masoko mengine kama Marikiti, Kongowea na Sega pia yametishiwa kufungwa iwapo hali ya usafi haitadumishwa.
Kazi za uchafu za manispaa hazikamilishwi. Wananchi wanaohudumia soko ya Majengo na Majengo kwa jumla walalamika kwa uchafu ambao uko hapa sokoni Majengo.
Agnes Penda, KTN Leo, Mombasa.